Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yaani CAF, limeufungia kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa ambao upo jijini Dar es Salaam kutokana na eneo la kuchezea, yaani pitch, kuendelea kupungua ubora wake. CAF imeelekeza eneo hilo liboreshwe haraka kufikia viwango vinavyotakiwa ili kuepuka uwanja huo kufungiwa kwa muda mrefu zaidi. Ili kuondoa usumbufu, Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yaani TFF, limetakiwa kutuma jina la uwanja mbadala utakaotumiwa na Simba katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa maoni ya wadau yamekuwa mengi sana kuhusiana na tukio la Simba tukio la uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kufungiwa, huku wengine wakiweza kushauri ni uwanja upi ambao utakuwa mbadala kwa Simba kuweza kutumia katika michuano yake ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu anasema hii ni aibu na fedhea kwa nchi kuweza kufungiwa. Huyu mwingine anasema RIP JPM. Huyu mwingine anasema watu wachache wanapiga hela ise. Huku akimtaja moja ya kiongozi akimtuhumu moja kwa moja. Huyu mwingine anasema pigo gani sasa? Wana faida gani na wanacheza shirikisho? Huyu akisema kwamba Simba hawajapata pigo la aina yoyote. Huyu mwingine anatuhumu watu kwamba wanapiga hela, akiwatuhumu labda wasimamizi wa uwanja wameshindwa kusimamia vilivyo eneo la kuchezea, yani pitch, huduma haijawa nzuri na ndio maana imeweza kufungiwa. Huyu mwingine anasema huu uwanja kila siku unakarabatiwa, ama kweli watu wanajipigia hela tu. Huyu mwingine anasema asante sana mwenyekiti wa CAF. Huyu mwingine anasema twende KMC tukajibane pale, tukawapige nyingi bila huruma. Hayo ni maoni ya baadhi ya wadau wakizungumza ile ishu nzima ya uwanja wa Taifa kuweza kufungiwa. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi nitakuwa Mike Cliff, msema chochote. Nimesema chochote kitu kuhusu CAF kuufungia uwanja wa Benjamin Mkapa.